Ikiwa natumai ubuheri wa afya, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameweza kuifanya nasi tuweze kuishuhudia, kipindi kikiwa ni chako Tunong'onezane. Kumbuka leo ni siku ya Jumamosi na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumamosi mida ya saa 2 baada ya kuweza kupata jamvi. Mimi naitwa Karen Lumbasi.
Na mimi naitwa Pastor Anthony Msembi.
Ehe, na leo katika Tunong'onezane tunataka kuzungumzia masuala mawili matatu kuhusiana na safeguarding your marriage from extramarital affairs. Ni vitu kadha wa kadha ambavyo tungependa kuzungumzia, manake kuna mahusiano mengi ambayo hutokea katika ndoa na yengine pengine yanasambaratisha ndoa, mengine yanasaidia ndoa kuweza kuimarika, na tungependa kuzungumzia pengine, mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuelezea pengine mahusiano huanza namna gani?
Kwanza kichwa cha ujumbe wetu leo ni tunalinda mahusiano kutokana na nguvu za nje ama itilafu za nje.
Naam.
Mahusiano huanza katika viwango tofauti na Mungu wetu mwenyewe ni Mungu wa mahusiano. Na katika jinsia ya mwanadamu, mwanadamu ameumbwa kuhusiana.
Naam.
Ndio unakuta mtoto hana baba, naye baba hana baba yake. Kama ni mke anaitanishwa hata na jina pengine la babake ama la mume wake.
Naam.
Maana sisi kama kijinsia tumeumbwa kuhusiana moja kwa mwingine. Kwa hivyo mahusiano haswa tunapoingia mahusiano, kama itakuwa ni mahusiano ya mapenzi, kila uhusiano una mahala pa kuanzia na watu huanzia kitofauti.
Naam.
Kuna wale watakutana katika maswala, wengine ni katika utendakazi, wengine ni katika kanisa ama maswala ya kidini, wengine hata ni katika masomo.
Pengine mahusiano katika jamii, haswa mahusiano baina ya mume na mke, wale ambao wameoana, kuna ile ka extra affair kidogo kule nje, maybe mahusiano na mtu wa jinsia tofauti, ama mahusiano mengine tu mazuri pale nje. Hizi extramarital affairs ambazo tunazungumzia siku ya leo, pengine unaweza kutuelezea zinaanza namna gani? Ni nini ambacho huwa kinakuwa chanzo cha mahusiano kama haya kuanza?
Unajua, nitakupa mfano mzuri Lumbashi, kwamba mara nyingi kama umbwa hashibi nyumbani atakuwa umbwa koko.
Naam.
Atakwenda nje, atatafuta chakula, atatafuta kula kwa mapipa, na kuna umbwa wengine hata ukimlisha jinsi gani bado atatembea nje. Kwa hivyo watu ambao haswa wana tabia za kutembea nje huwa ni wengine ni maumbile, wengine ni tabia, wengine ni mlango amefungua, na wengine pia ni nitasema ni mambo ya kishetani.
Naam. Naam.
Unakuta mtu alianza kipolepole tu, alifungua kamlango tu taratibu, pengine ni katika mawasiliano ama ni katika tu emotional relationship ama hata katika faraja kikazini, kanisani, na hiyo kitu bila kuwa mwangalifu inajenga mpaka inafikia mahala pa kwamba imekuwa ni uhusiano.
Naam. Naam.
Wengine ni katika matatizo, una shida, pengine wataka hela fulani na huyu bwana yuko anakupatia hela.
Naam.
Kabla hujagundua unakuja kukuta ya kwamba basi wewe ushaangukia katika mtego wa sasa wewe ni mawindo.
Naam.
Yeah, kwa hivyo nafikiria kuna sababu nyingi.
Kwa hivyo kuna vile kunaweza kuwa na sababu kama kupoteza tumaini kwa ndoa. Pengine uko na shida, umepata mtu ambaye anaweza akakusaidia kule nje, inakuwa ni kama maybe jambo mojawapo ya Ehe, naam, umepata faraja ama failure ya kuweza kumeet zile mahitaji za mke ama mume wako.
Kama faraja tuseme, kwa mfano. Nitasema hivi Karen, kwamba mara nyingi na kulingana na jinsia unaweza kuta saa ingine wamama wakipata watoto, akishazaa inakuwa most of the attention inatoka kwa mume inaingia kwa watoto.
Naam.
Mume akijaribu kuguza chakula anaambiwa hii chakula cha mtoto.
Naam.
Akifungua fridge maziwa ya mtoto. Akitaka ushirika katika maswala ya kitandani anaambiwa mtoto hajalala. Sasa unakuta huyu bwana katika mawazo na fikra zake anaona mimi sina nafasi.
Yes.
Na hiyo inasukuma wanaume wengi, shetani akiwepo pia inasukuma wanaume wengi kwa sababu ya hizo tabia. Unakuta wanaume wanaanza kuwa si waaminifu na wanaanza kutembea nje. Ila hiyo sio sababu ya kutosha.
Naam.
Maanake kuna njia tunaweza kuzungumza tukatengeneza. Lakini mambo kama hayo huchangia. Na kwa wanaume pia, unapokuta mama saa yote akikuomba hela, anataka kufanya hiki, anataka kununua hiki, na mwanaume saa zote hana sababu. Na mwanamke anapoomba hela si kwa sababu eti yeye ni gold digger.
Naam.
Hapana.
Ni kineno la Mungu ya kwamba mwanaume yeye ndiye anatakana awe mtoshelezaji. Katika bustani la Edeni alipoingilia sana akawa mama anatosheleza, unajua tatizo lililotokea. Hii maanishi ya kwamba wamama hawezi tosheleza, lakini hata kama mama anatosheleza, pesa ya mwanaume ni tamu.
Naam. Gusia hapo tena.
Pesa ni tamu.
Pesa ya mwanaume ni tamu.
Kwa hivyo
Hata kama tunafanya kazi, ni vizuri aniongezee tu kidogo, si ndio?
akupatie, yani unajua hata kama ni ngapi, wewe hata kama una yako, saa ingine unabania tu, ile ya mwanaume inakuwa tamu, lakini iwe ya mume wako.
Wanaume, I hope hapo mmeunderline ya kwamba pesa yenyu ni tamu sana. Kuna watu ambao wanasema kwamba revenge wakati mwingine pia inaweza kusababisha mtu kukuwa na mahusiano ya nje. Pengine mume alikukosea, unaamua kwenda kuseek revenge. Je, kuna vitu kama hivyo ambavyo pia hutendeka?
Unajua kosa ukiongeza kosa haiwezi kuwa sawa. Kama mtu amekosa, suluhu si kwenda kutafuta pia wewe vile utalipiza kisasi.
Naam.
Natumai ya kwamba kuna nafasi ya msamaha na kuna nafasi ya kujua kwamba yeye ni mwanadamu, na tukisema ati kila kwa sababu huyu amenikosea pia mimi nitafanya hivyo hivyo kwa uchungu, asikie vile pia mimi nimesikia, basi itakuwa sasa ni wabishi wawili na nyinyi nyote mtakuwa nyinyi nyote mmeshindwa.
Naam.
Kwa hivyo lazima kukuwe na nafasi ya kusema okay, limetukia, maji yakimwaika hayazoleki, lakini tunaweza kurekebisha.
Naam. Ehe.
Tusirudie jambo hili tena na tuwe mfano mwema.
Naam. Kuna watu ambao huwa katika mahusiano mengine kule nje. Wakati mwingine bahati mbaya au nzuri unashikwa ama unapatikana. Nasema siku za mwizi ni 40 na hatimaye lazima zitafika. Kwa hivyo kuna wakati mwingine pengine mume ama mke ameshikwa katika mahusiano ya kule nje, amerudi nyumbani, na unajua kwa mara nyingi wanaume huanga ni ngumu kumsamehe mwanamke haswa akipatikana na tatizo kama hilo. Lakini kwa mwanamke inakuwa ni uchungu kidogo, alafu kisha baadaye anasamehe. Kwa mume inakuwa ni ngumu sana. Pengine unaweza ukatuelezea ni jinsi gani mtu anaweza akadili na ile bitterness, ule uchungu ambao ako nao katika moyo wake. Maanake kuna wengine ambao wanaishi pamoja wanasema kwamba wamesameana, lakini wana uchungu, na kuna yule mwingine ambaye hawezi akaondoka, anakaa tu na mke wake ama mume wake, lakini hata kitanda walali kimoja, ni kwa sababu tu ya wale watoto ambao wanaishi na pengine picha ambayo wanataka dunia itazame. Kwa hivyo anaishi tu na ule uchungu ndani ya nyumba.
Swala hili linakuwa ni swala nyeti kwa sababu kwanza mlipokuja pamoja, hamukuja pamoja sababu ya watoto.
Naam.
Na kama watu wataishi pamoja sababu wanasema ni kwa sababu ya watoto tu mimi naishi na wewe, mimi nitasema ni makosa, kwa sababu hawa watoto haukuja nao, hawa watoto uliwapata pale katika uhusiano wa ndoa.
Naam.
Katika bustani la Edeni, Mungu alimpatia Adamu na mke wake bustani. Siku ile walianza kuzingatia tunda.
Naam.
Adui alipokuja, tatizo likawa wanazingatia tunda, basi walipoteza nafasi yao. Tunapozingatia makosa, tunapozingatia ile kitu kidogo tu, ndio umekosewa.
Yes.
Ni nani asiyekosa duniani?
Hakuna.
Ya kweli na ya kusema ni kwamba siku za mwizi hata si 40, siku hizi zimepungua, ni chache kidogo. Kwa hivyo mtu anayekuwa katika masuala ya mambo ya nje ako hatarini.
Naam.
Lakini hata kama kuna hatari, mtu akijipata kwa hatari, watu wasameane. Usiangalie ile hapo, usiangalie ile makosa, angalia ile picha kubwa. Sisi tuna mambo makubwa yanayotuleta pamoja. Tunazingatia kuna elimu, kuna watoto, kuna investments, kuna in-laws, kuna maisha. Kwa hivyo ukizingatia tu ya kwamba ulidanganywa, ile itaharibu ndoa. Kwa hivyo ni lazima pawe na nafasi ya kusamehe. Na sitaki kukanusha, najua kusamehe inakuanga ni swala ambalo litakuwa ni nadra, na kwa kusema ukweli inakuwa ni nzito, lakini lazima tujipatie nafasi na tukue na njia mwafaka ya kusamehe na tuende hatua kwa hatua mpaka ule uchungu uondoke.
Yes. Mpenzi mtazamaji, basi ni katika awamu ya Tunong'onezane, awamu ambayo kujia kila siku ya Jumamosi, mahali ambapo tunazungumza kuhusiana na mahusiano yale yoyote, iwe ni mahusiano kazini, mahusiano nyumbani, mahusiano barabarani, mahusiano yoyote ile. Na siku ya leo katika kipindi chetu tunazungumza haswa kuhusiana na extramarital affairs, zile mahusiano ambazo huwa zinapatikana katika ndoa kando na mke au na mume. Na mchungaji ameweza kutuelezea vizuri ya kwamba msamaha Ndio kitu ambacho ni chanzo pale. Lakini mtumishi wa Mungu, wakati unatuzungumzia kuhusiana na msamaha, je, unaweza kutupatia zile process za healing? Maanake ukisema tu kusamehe inakuwa ni ngumu. Mimi kuamka tu siku moja nakuta mume wangu amefanya kitendo kama kile, alafu namwambia tu nimekusamehe. Kuna process ambayo mtu anaweza akapitia, pengine ufike mahali ndio hisi ya kwamba umemsamehe, ama hii kusamehe ni kuamka tu na kumwambia mume wako, leo nimekusamehe my friend?
Binti mmoja alimchukua msichana ambaye ni dadake mdogo akamlete kwa chumba na wakawa wanaishi pale, yeye, dadake mdogo, bwanake na watoto.
Naam.
Yule binti akasafiri kuelekea sehemu za Kampala sababu ya biashara, akamwacha dadake mdogo.
Naam.
Baadaye akirudi watoto wakamwambia, basi vile ulikuwa hauko, dadi alikuwa analala na anti. Na binti yule akamwita dadake mdogo akamuuliza, akamwambia, wacha hivyo waniuliza kama nilala na yeye hivi nina mimba yake ya miezi 3. Na alipomuuliza bwanake, bwanake akasema, sasa wewe uzoelee kwamba uko na mke mwenza ambaye ni dadako.
Aha.
Naye akasema, na mimi siwezi kubali hili, uamue kama utamchagua yeye ama utanichagua mimi. Sasa binti yule akaja kwa ushauri, akawa ananiuliza nifanye nini mchungaji, na swala hili lilikuwa ni ngumu sana. Tulipoita wazazi wa yule binti, wazazi wakasema sisi hatuna shida, wacha wakae pamoja kama mke na mume, na watoto wangu wote waolewe kwa boma moja. Hata kwa Biblia kuna Yakobo alioa Rachel na Lea, na mpaka wanaeka katika masuala ya kibibilia.
Naam.
Ila nataka kusema hivi, mama yule katika wakati wote alipoishi kwa ile nyumba alijaa uchungu sana. Uchungu unapokuwa katika moyo wako kwa sababu ya kusalitiwa ama masuala ya mahusiano ya nje, ni lazima jambo la kwanza, hatua ya kwanza, utafute mshauri.
Naam. Naam.
Mshauri ataweza kukusaidia, kukuelekeza. Jambo la pili ni wewe kama ni muumini, peana lile jambo kwa maombi. Maombi huponya, maombi hulete faraja.
Naam.
Na hatua ya tatu, usamehe kwa imani.
Okay.
Imani ni kwamba unaijifungia mahali unasema ninamsamehe.
Naam.
Usiseme tu kimoyomoyo, kiri na kinywa chako, sema ninamsamehe, amenikosea fulani wa fulani, lakini namsamea, Mungu nipe nguvu za kuepuka hili. Alafu hatua ya nne, ukishatenda hayo yote, ni kama inawezekana umuite yule mtu umwambie ulinikosea, lakini mimi nakusamehe.
Naam.
Na inawezekana. The healing process inaweza kuchukua muda, lakini tukianza mahali, kumbuka hatua ya safari ya maili 10 huanza na hatua moja.
Ni kweli. Mpenzi mtazamaji, basi ndio kipindi Tunong'onezane. Tunatamatishia hapo, maana mwelekezi ananiambia muda wetu natupa kisogo. Tukutane tena siku ya Jumamosi, same time same place. Baraka zake Mwenyezi Mungu ziambatane pamoja nanyi. Kumbuka next week tutakuwa tunazungumza kuhusiana na how do you safeguard your marriage. Leo tumezungumza na jinsi ambavyo affairs zina begin, na tutakuwa tunazungumzia jinsi ambavyo pengine unaweza uka safeguard ndoa yako kutokana na hizi affairs. Kwangu mimi naitwa Karen Lumbasi, kuwa na usiku mwanana.